Ya, naitwa Wilson Emmanuel maarufu kama Hamorapa. Napatikana Kariakoo, mtaa na Long'ombe. Ni mfanyabiashara wa viatu wa machinga mdogo mdogo. Leo ni siku ya mwisho ya kuelekea Ramadhani. Kesho nadhani itakuwa sikukuu. Na sikukuu yetu sisi tunaifanya kama kawaida yetu. Hatujui kwamba kuna corona. Sisi tumekuja kuiua corona safari hii. Kama alivyosema baba yetu Makonda kwamba tukaruke, basi Coco Beach, mikadi watakubali. Yaani sisi balaa mwanzo mwenga, au sio? Hivyo yani. Bwana, sikukuu hii sisi tunasherehekea, hatuogopi corona. Simuona mtiti wote huu, watu hawaogopi corona. Yaani tumeua corona kwa staili hiyo, au sio? Hivyo yani. Tunamkubali Magufuli, tunamkubali Makonda, pia tunakubali uongozi wetu hapa Kariakoo, machinga kila kitu. Sisi ndio watoto wana Lung'ombe wauza viatu. Kesho kama kawaida Coco Beach watakubali. Mziki wetu soko, yani kama kawaida. Hivyo yani. Unakubali?
Bwana, naitwa Selemani Salumu, napatikana Nyamwezi Kariakoo. Bwana, tunashukuru sana kwanza, tunashukuru kwa rais kututoa hofu na ugonjwa wa corona. Yaani sasa hivi kwanza tuko vizuri na raia nao wamejiachia kulingana na corona. Corona imekuwa safi sababu wametutoa wasiwasi, ni vizuri sana. Sema na nashukuru sikukuu ilivyotukuta vizuri. Sikukuu bwana, nataka niwe live pale Mbagala na familia yangu. Nashukuru kwa sababu corona nayo imesikia imepungua. Kwanza nitaenda na familia yangu kwenda kidogo kuoga maji kidogo kupata upepo. Kwa hiyo nashukuru kwa hivyo, na nashukuru mkuu wa mkoa kwa kututoa hofu, tujirushe vizuri fresh. Sababu watu walikuwa wamejifungia ndani, watu walikuwa na wasiwasi. Sema nashukuru sana kwa viongozi wetu kutuweka wazi kulingana na hofu ya corona. Kidogo naona mjini huko watu kidogo changamoto za watu wapo, tumejiachia vizuri. Mimi nashukuru sana kwa hilo. Viongozi wetu wametuongoza vizuri. Natakia wazazi wangu, babangu akiwa mkoa Mtwara, mzee Mkonda, na mke wangu pia namshukuru na yeye. Sikukuu njema, nawaambia sikukuu njema wote na familia yangu yote kwa jumla.
Naitwa Faraji Suleiman Ngoja Siku. Nipo Kariakoo mtaa Nyamwezi. Nashughulika na biashara ndogo ndogo. Tunashukuru kwa uongozi wa John Pombe Magufuli kwa kutoa ruhusa wafanyabiashara ndogo ndogo waendelee kujishughulisha. Maana wengi walipotea kwa mazingira ya kibiashara, ikawa wako mitaani wanavuta bange, wanaiba. Kwa hiyo kutokana na changamoto kama tuliopewa, tunashukuru Mungu. Tunashukuru kwa mwezi mtukufu Ramadhani, tunapambana, tunapata riziki, na tunashukuru kwa tamko la mkuu wa mkoa wa Makonda la kwa vijana wajiachie wafanye shughuli zao. Tunashukuru sana hilo swala. Nashukuru Ramadhani tuko nayo imekuja vizuri na tunapambana vizuri sana zaidi ya hapo. Nashukuru Mungu kwa hilo.